Kinyago kilichochukuliwa na serikali ya ukoloni ya Ubelgiji charejeshwa huko nchi ya kidemokrasia ya watu wa Kongo. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Taarifa kamili inasema kwamba kinyago kilichochukuliwa na serikali ya kikoloni ya Ubelgiji ambayo ilikuwa ikitawala katika nchi ya Kongo kimerudishwa hapo jana katika nchi hiyo baada ya mfalme wa nchi ya Ubelgiji kufanya ziara ya wiki moja huko nchini DRC Kongo na kulihutubia bunge la nchi hiyo huku akielezea majuto ya mateso na fedheha dhidi ya nchi ya kidemokrasia ya watu wa Kongo yaliyofanywa na serikali au nchi ya Ubelgiji wakati wa ukoloni. Aidha, vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kuhusiana na tukio hilo kwamba hata hivyo mfalme huyo hakuomba radhi kwa vitendo hivyo na kupelekea baadhi ya raia wa nchi ya Kongo kutaka aombe radhi kutokana na kadhia hiyo iliyotokea wakati wa ukoloni. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.